Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, hapa ni kituo cha Magufuli Bus Stand na tumekuja kupiga story pamoja na wadau kama unavyojua vuguvugu la watani wa jadi Simba pamoja na Yanga. Na leo tumekuja kuzima hizi fununu fununu zote au tumekuja kuzima hizi kele kele zote, tumekuja kukutana na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Bwana, kuja ndugu zangu.
Salama, habari Kama kawaida.
Kama kawa. Kama vile vipi? Watani wako wapi watani?
Tunapoaje? Hapa tupo wote ni watani wametukimbia.
Watani wamekimbia.
Watani
Bwana, kama unawasikia hapo watani kama wamekula kona hivi, lakini kadri tunavyozidi kuendelea watani watazidi kuongezeka hapa, lakini niko kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko katika kituo cha Magufuli, kituo cha mabasi kikubwa kabisa hapa Tanzania, na nimekuja kupiga story pamoja na wadau. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natambulika kama mkemia_tza, ni follow me nitakufollow back, na hiki ni Kijiwe Zengwe special derby, na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Bwana, labda nikutambue kwa majina yako kwanza, na wewe ni kiongozi nani hapa jina yake? Habari yako kiongozi?
Sasa kwa jina naitwa Abedi Kingi, ni katibu wa tawi la Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal, mechi yenu dhidi ya Simba dhidi ya Yanga Afrika tarehe 8. Mmekuwa na rekodi mbaya sana mkikutana na Yanga kwenye tarehe 8. Tarehe 8 ya mwezi huu unaizungumziaje dhidi ya mtani wako Yanga Afrika?
Yaani tarehe 8 nzuri sana. Alikuwa Steven, alafu kabla ya hapo walikuwa makocha wengine. Huyu hapa ni Gomez. Mtaalamu, professor, master pass. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile waelewe kwamba hii tarehe 8 isije katokea bahati mbaya ikatokea goli 8. Maana Simba sasa hivi wanautaka mpira kama chai.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tarehe 8 na goli 8.
Yaani tarehe 8 zaidi ya goli 8.
Jeuri mnaipata wapi?
Kikosi. Yaani sasa hivi katika timu ambazo zina enjoy mpira, katika mashabiki ambao wanafurahia kuona mpira ni mashabiki wa Simba. Washabiki wengine wanaweza kufurahia magoli tu, lakini Simba wanafurahia magoli, wanafurahia mpira. Sababu kuna mpira na kuna timu kushinda. Timu ya Simba inashinda na inacheza mpira. Simba wanafurahia mpira. Kwa hiyo ukiona kwamba timu inaweza kucheza mpira, ni rahisi sana kufurahia na ni rahisi sana kujua kwamba matokeo yanayokuja ni matokeo ya namna gani.
Lakini wanasema kwamba Yanga Simba nzuri huwa inafungwa na Yanga ambayo haijakamilika, na nyinyi sasa hivi naona kwamba Yanga haijakamilika vilivyo vile, kama Yanga ni dhaifu. Hamuoni kwamba mnaenda kupata matokeo mabaya dhidi ya Yanga?
Haijawahi kutokea hivyo. Simba ilikuwa nzuri 2012 kwa mpiga Yanga goli 5. Yanga ilikuwa dhaifu. Simba ilikuwa nzuri mwaka jana tukampiga goli 4-1. Kwa hiyo hiyo Simba hiyo hiyo wasifikirie kwamba labda kwa Simba hivyo kuwa nzuri Yanga kwa wanatumia njia zingine tofauti. Sasa hivi Simba wanautaka mpira, alafu huyu kocha tofauti. Akifunga goli moja amekasirika, amenuna.
Wana uongozi gani katika Terminal?
Mimi ni katibu wa tawi.
Bwana, ni katibu wa tawi la Terminal, na kama ulivyomsikiliza hapa ametoka kuzungumza vizuri kabisa, na yeye kama amebariki hivi na ametufungulia vizuri kabisa. Na watano wamefika kama nilivyokujuza hapo awali kwamba watano wamekimbia, lakini watano hawajakimbia. Bwana, Terminal hapa anasema washabiki wa Yanga wengi sana wanakimbia kimbia. Wapo washabiki wa Simba tu.
Ndio.
Kwa nini mnakimbia? Hamjiamini na tarehe 8?
Sisi tupo na tutazidi kuwepo. Po na tutazidi kuwepo.
Tarehe 8 unazungumziaje?
Hawa wameumia. Unajua nikwambie kitu? Nataka nikwambie kitu. Naongea sema uongozi ulituambia kwamba tukikosa ubingwa tuwaulize wao. Ndio, si ndivyo bwana?
Ndio.
Sasa kutokana na mazingira jinsi yalivyokaa vibaya, sisi hatutawauliza kuhusu ubingwa, ila tutauliza kuhusu tarehe 8. Na hakuna suluhisho la Yanga. Suluhisho ni tarehe 8. Viongozi watu kanyagie huyu mtu tu. Huyu mtu anaumia.
Kwa hiyo bora mwache ubingwa mfunge.
Ubingwa sababu tukose. Lakini huyu lazima aumie. Na ninakwambia hivi, kweli, nataka kweli tu kabisa. Kipesa sisi tuwawezi. Sasa wachezaji mmoja mmoja wako vizuri.
GSM ana hela?
GSM ana hela ndio, lakini hatuwezi kumfikia Mo. Au sema nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hawa wanakuja kwa kujiamini. Wanakuja kwa kujiamini, wanaongea kichwa kichwa. Ila sisi tunawapasua pasipo wenyewe kujua. Na ninachokuambia mimi, wewe fikiria Yanga ile ya 2-2. Ilikuwa Yanga gani ile? Wewe unaona ilikuwa Yanga gani ile ya 2-2 tulichoma Yanga ya 2-2.
Ilikuwa Yanga gani?
Wakina Banka sijui nani, yaani watu ambao hataeleweki yani. Ndio hao walichoma goli 2 na tukalalia hawa. Yanga goli moja mchezaji Morrison
Ilikuwa kwao
ndio yuko kwao. Nakwambia hivi, Morrison mpira hatacheza.
Kwa nini hatocheza?
Kaka mimi akasema atafunga. Utaniambia mimi mwenyewe. Hii dabi kubwa Afrika. Yaani dabi hii ya Simba na Yanga ndio dabi. Yaani dabi hii sio Yanga na Prison au Simba na
Subiri ya kujibu sawa. Jibu jamaa. Kwanza ujitambulishe kwa majina yako kwanza.
Kwa jina Bwana Abdurrahman almaarufu King Vuvuzela, rais wa hamasa Simba Sports Club, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Hatari Mbezi Makabe. Sisi hatuna wasiwasi na watu. Yaani kiuhakika nikuhakikishie, kila mwana Simba anayekwenda uwanjani siku ya tarehe 8, siku ya Jumamosi, Hatuendi kwa sababu ya kwenda kuwafunga Yanga. Wamekisha kufa zamani sana. Tunachohangaikia kila tawi na wana Simba wote, hata wachezaji tunasisitiza hilo. Ni kuwafunga Yanga goli nyingi. Ni goli 8, 10, 15 kwa sababu Yanga kabla mechi amekwisha fungwa.
Hebu sikiza kwa Vuvuzela. King of Vuvuzela, si ndio?
Naam. Ndio mimi rais wa hamasa.
Goli 8 au tunacheza basket.
Siwezi kushangaa kwa Yanga kufunga goli 8. Hapana, kwani tumepiga mpaka goli 6. Nakwambia tulichojipanga, kila mwana Yanga akienda uwanjani ajue kwamba anakwenda kufunga goli zaidi ya 8. Yaani ndio kinachotusumbua kichwa, sio kuwafunga Yanga.
Jeuri mnaipata wapi jeuri?
Nasemaje? Tuna kikosi kipana. Tuna kila sababu, yani hii Simba mimi mwenyewe nilivyokuambia Simba sielewi. Simba gani wewe kila unashinda tu. Unafunga. Sisi sasa hivi tunafikiria kimataifa. Tunafikiria Kaizer Chiefs, tunakwenda mechi ya Simba na Yanga tunakwenda kwenye mazoezi. Ila wao kwa sababu wanakuja na mdomo wao, waje tu. Nasema waje, yani waje kwa wingi kweli kweli, wasikose kuja. Ila tu tunaomba kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasije wakaja pale na mapanga, mawe, matusi. Hatutaki fujo. Mpira Naam.
Huyu anasemaje? Anasema hivi kwamba ubingwa wake ni kukufunga wewe tu. Ubingwa wake huyu bwana ni kukufunga wewe tu.
Mimi
Huo ndio ubingwa wake.
nataka tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi ndio rais wa hamasa Simba Sports. Nikuhakikishie kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Ni kweli kabisa Yanga ndio anachokitegemea na wanatamka. Imetoleka. Hata wao wanajua kwamba timu yao ni mbovu. Na sisi sasa tunaingia kwa njia kwamba sasa kwa sababu wao mdomo wao ndio hivyo, wamekariri kwamba Simba nzuri inafungwa na Yanga mbovu. Wanajua kwamba timu yao ni mbovu. Sisi sasa tumejipanga sasa, sio tena kwenda kwa huruma. Hatuna huruma tena. Tunawapiga tena, yani sio masiala. Ni nyingi.
Wao wanasikia lakini huko.
Mjomba, huyu atakaje na matokeo yake uwanjani?
Na kwa nini umekuja peke yako hapa? Wengine wako wapi?
Kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Side Boy au Saidi, dereva pick up Ubungo. Unaona bwana? Mimi ni balozi Mbezi.
Mbezi.
Mimi dereva pick up Mbezi hapa. Niko hapa, au sema nataka nikwambie kitu kimoja. Au sema nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu hawa wanakuja na matokeo yao. Na ndicho kinachowaponza. Kinachowaponza hao wanakuja na matokeo yao. Sio huyu tu, kiongozi mkubwa tu mmoja akazungumza, alishapita hapo kwa mwenyekiti akasema tutafunga 7. Hao wanakuja na matokeo yao. Sasa ndio matokeo yao, wanavunja viti, hao ndio wanazimia. Hao ndio wanavunja viti. Na nakwambiaje kaka, nakuhakikishia. Tunaingia sisi pale tarehe 8. Sisi kazi yetu ni moja tu. Ubingwa hatutaki sisi hivi. Ubingwa sasa kumkafini huyu.
Jamaa anasema ubingwa hautaki tena. Ubingwa wake ni kumfunga wewe. Unasemaje?
Hao wanajidanganya tu. Hao ubingwa wanaotaka sema ndio hivyo, si unajua? Wewe jifikirie wameongoza zaidi ya mara 5, si ndio hivyo? Tuseme labda tuchukue mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huu mwezi wa tatu, mwezi wa nne, si ndio hivyo? Mwezi wa tano ubingwa umewachia, si ndio hivyo? Ila mimi nampa onyo mjomba wangu Maki kwanza. Maki Yanga mimi mjomba wangu kabisa, mimi nampa onyo kwanza. Mwaka huu watamtoa kafara.
Kwa nini watamtoa kafara sasa?
Yaani watamtoa kafara kwa ajili gani? Da, nashinda kueleza kwa ajili gani unajua? Simba gani kiangalia sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwanza Yanga wana mpango kumloga Morrison.
Acha bwana, mlogo kwa nini? Wewe unamloga Morrison, unamloga Morrison.
Nani Morrison?
Morrison unamloga.
Hacheza mpira. Hachezi mpira yule Morrison.
Wana mpango kumloga Morrison. Lakini sasa hivi wamemshindwa. Wameenda kwa Chama hawajamuona. Lakini wanakwambiaje? Miquissone wanashinda mvunje mguu tu.
Miquissone anavunja mguu.
Wamvunje mguu tu.
Kwa nini wamvunje mguu?
Umla uzuri. Sasa beki yenyewe kama ninja. Au sio bwana? Yaani nasema kwanza ile tarehe 8. Tarehe 8 itageuka tarehe 9.
Bwana. Bwana, hiki ni kijiwe cha Terminal hapa na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau na kama unavyoona stand kubwa kabisa hapa. Bwana wazee, tukaeni hivi, tukaeni hivi kidogo, tukaeni hivi kidogo. Tukaeni hivi kidogo, tukaeni hivi kidogo. Hivi kidogo, hivi kidogo, hivi kidogo. Hivi kidogo. Watu wasi. Bwana, wewe shabiki wa Yanga Afrika sio?
Mimi Yanga Afrika.
Na wewe? Wewe Simba. Sasa Simba sogeni hivi kidogo. Nazungumza shabiki wa Yanga kwanza. Mbona unaonekana mnyonge sana hivi kama amekumeza?
Sitaonekana mnyonge hata siku moja.
Alishaliwa tayari.
Sitaonekana mnyonge hata siku moja.
Kwa nini hapo nyewe unaonekana mnyonge tayari?
Kwa mechi ya tarehe 8 sitaonekana mnyonge hata siku moja. Nasema kwa kujiamini. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Na Yanga ushindi ni pale pale. Hatuogopi kitu chochote.
Lakini jamaa anasemaje? Anasema kwamba kila tawi la Simba azma yao ambayo wameiweka ni kuwafunga bao 8, bao 9. Yaani wao ndio wameambiana hivyo kwamba sio wafunge Yanga tu, wawafunge Yanga bao nyingi.
Atamfunga nani?
Yanga.
Atamfunga Yanga, Simba amfunge Yanga.
Yanga bao 9.
Tarehe 8 hiyo? Ni ndoto hiyo. Tena ndoto ya mchana sio usiku.
Wewe unaonaje?
Mimi ninachoona kwamba Yanga lazima atashinda. Si Chini ya magoli mawili. Mawili.
Ustaz, unasemaje?
Mimi hapo ninachoshukuru kitu kimoja kwamba mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, huaga majini yafanyi kazi. Kandanda itawekwa chini na imani Simba anakwenda kuchukua ushindi. Sitangazi, sisemi ni goli ngapi. Ila hii ni mechi yangu ya mazoezi.
Bwana, kwa nini hapa mashabiki wa Simba wengi sana? Kwa nini wa Simba wengi sana? Yanga wamekimbilia wapi? Mzee wangu, njoo, njoo mzee wangu, njoo. Njoo mara moja mzee wangu, njoo mara moja mzee wangu.
Kwa majina naitwa Waziri Ramadhani Ali. Mimi mwanachama Simba lia lia. Unaona bwana?
Tawi gani?
Na tawi la nani wekundu wa Makabe.
Ndio.
Linaongozwa na Vuvuzela. Lakini hapa tuko terminal hapa kwa ndugu zetu ambao tunasafiri nao kila wakati. Umeona bwana?
Mechi ya tarehe 8 unazungumziaje?
Mechi ya tarehe 8 mimi naiona kama ni mazoezi kwa Simba.
Mimi kaniambia mazoezi ndio mnanichanganya kabisa. Kwa nini mazoezi wakati mtani huyu?
Mtani sawa. Mtani sawa. Lakini
Mtani, sikia sasa. Mtani na Kisinda, mtani na Mukoko, mtani na Kalinyo, mtani na Sapong, mtani na Saido Ntibazonki. Kwa nini unasema mazoezi tu?
Hawezi kwenda hao. Kwa ulinzi wa Babu Onyango ambaye wao wamemta.
Onyango si ndio alikimbizwa na Kisinda huyu?
Kisinda alimkimbiza siku zile, walisaidiwa na refa. Refa ilikuwa nje ile. Umeona?
Wanasema
wameshasahau kwamba ile baba ile helikopta. Si mtu yule mtu achana naye. Yule mtu anakimbia.
Sasa ile mashine wao walisema mashine yao ya kukimbia ambayo haina uwezo kwa mabeki wa kupita. Kwa sababu Simba safari hii wameshamkalili. Kwa hiyo watakuja kwa mbinu mpya ambazo wataweza kumdhibiti wakati wote hata kwenda. Nakumbukaga Omari Hussein alikuwa na tabia ya kuitimua defense ya Simba anavyotaka. Lakini siku hiyo Simba kina marehemu Tobias Nkoma wakakubaliana kuwa huyu bwana chukulia kule kule mbali.
Unasema?
Halo, mimi nilikuwa ninasema hivi. Mimi kwanza naitwa Saidi Selemani. Mimi ni mwanachama. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Sasa nilikuwa nataka nichangie wazo kwamba mimi nataka niseme hivi. Mimi ni Simba.
Sio Yanga.
Mimi ni Simba.
Ngoja ama wewe Yanga.
Hamna. Mimi siwezi.
Huyu Simba.
Huyo mzee Simba, wewe Simba.
Ni Simba.
Simba.
Mimi nataka nikwambie kitu kwamba hawa Yanga wasije waka
Huyu anakataa, anasema Yanga. Wewe sio Yanga.
Nani anayejiongelea sasa hivi?
Hebu njoo kwa huko. Njoo kwa huko. Unasema ongee?
Bwana, sisi tuongee wa kimataifa. Hawa mchangani, acha nao watu Moja.
Mchangani kina nani?
Mtoporo. Akae pembeni. Mzee ang'oke. Toka.
Wewe mimi mzee.
Hii nimeolewa. Nimeolewa kampuni. Nimeolewa kampuni.
Wewe kabla hujazaliwa Kabla hujazaliwa mimi Simba.
Sikiliza. Wewe unamkataa Unamkataa shabiki wa Simba sio? Wewe unakataa shabiki wa Simba sio wewe?
Sijajua. Mzee kumbe wa Simba samahani. Huyu mzee tushamzoea, alikuwa anawahoji. Wazee hawa tunawakubali, kumbe ni mzee wa Simba. Samahani kwanza. Hawa mtopolo, achana nao.
Bwana, hiki ni kituo cha mabasi hapa Terminal Mbezi, na Captain Fantastic nimeamua kupiga kambi leo. Hii ni Kijiwe Zengwe Derby Special. Mashabiki wa Simba na Yanga wakitupa tambo zao. Na shabiki wa Yanga amekuja. Bwana. Hebu ifunge vizuri, ifunge vizuri. Ifunge vizuri kwanza. Hapa tayari.
Ana ilizi.
Wewe kimataifa au mchangani?
Mimi Yanga imeanza mashindano ya kimataifa kabla ya Simba kurudisha Sasa hivi sisi tuko kwenye ligi, tuna maana tunajipanga kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
kwa sasa hivi.
Na maana tukishika nafasi ya pili.
Hivi mashabiki wa Simba anaposema neno utopolo, wewe unajisikiaje? Utopolo.
Huo ni utani wa Simba na Yanga.
Nani wa Simba na Yanga?
Kama sisi tunavyoita mikia.
Mikia. Kwa maana
Wewe yani ukiambiwa mkia ina maana una akili, yani mkia
ni kwamba Simba ilitaka kushuka daraja, Yanga ikaibeba isishuke. Wanajua. Wanajua.
Alafu ngoja, mimi nataka kukwambia. Bana, mimi nakwambia hivi. Sisi Yanga tunasema Simba sana shiriki kimataifa. Ili shari la tarehe 8, shari yani sisi tunaliomba shari litufikia tarehe shari la tarehe 8 yani la Simba na Yanga. Yani hata leo hata kesho tunalitaka shari, yani waambie Simba shari la Simba sisi tunalitaka hata leo.
Sikia sasa, sikia. Huyu shabiki wa Simba, huyu hapa shabiki wa Simba. Hebu shika mic mwambie leo kwamba shari unalitaka.
Bana, Sisi watu wa Yanga, shari la tarehe 8 hata leo ikiwezekana tunalitaka.
Mkabidhi naye sasa kujibu.
Shari gani kwa unalitaka?
Hilo la dabi.
Hutotuweza. Sisi ni timu kubwa. Kwanza hapo ulipokaa sasa hivi, fikiria kwanza, tumeshakubeba. Wewe unachohangaiki, wewe nishakubeba. Nimeshakubeba. Wewe nishakubeba.
Eh bwana, hujanibeba.
Wewe unagombania nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Mimi ndio bingwa. Sawa, utashiriki mashindano gani?
FA.
Uweze kuchukua ubingwa FA.
Eh bana, mimi hajanibeba. Mimi hajanibeba. Chukulia ningekuwa nafasi ya 7 ya 8 angenibeba vipi?
Sio ya 7, mimi nachukua kwanza nafasi ya 3.
Mimi zinanibeba pointi zangu.
Wewe pointi zako ndo
Mimi pointi zangu ndo zinanibeba kushika nafasi ya pili.
Ni upuzi.
Wewe ulifungwa ni ulifungwa
Umefungwa. Mimi Simba hata ikifungwa, hata kama nikicheza wachezaji wa kocha pili nikifungwa na Yanga nimefungwa, huwa inaniuma. Mimi naamini wachezaji wangu wote, usimtaje mchezaji mmoja mmoja. Kila mchezaji mimi wangu namwamini.
Kwa rekodi hizo kama kakubali, tarehe 8 mimi nataka shari hata leo.
Tarehe 8
Hata leo.
Mwaka jana nimechukua pointi 4. Mechi ya kwanza nikampiga. Mechi ya pili kapata draw. Kwa hiyo mimi kwa mwaka jana mimi nimechukua point.
Mwaka jana alikuwepo Morrison ndo aliwafungia. Morrison sasa hivi yuko huku.
Morrison si hatumtegemei, ilikuwepo Yanga na itakuwepo kabla ya Morrison.
Kabla ya Morrison Yanga kulikuwa kuna watu. Kama unakumbuka kulikuwa Sabani Kamusoko, wote wameondoka, wakina Asmani China, hao wote wameondoka, wakina Zamani Mogera, wote kaondoka Makambo, mzee wa kuwajaza kaondoka.
Huku naeka pozi. Huku naeka pozi sasa hivi. Nahamia huku. Tambo mnazisikia lakini
hizi tambo hawa wameshazoea tambo zao. Hawa huwa ni maneno yao, huwa ni maneno yao. Narudia tena, narudia tena. Mimi ukiniambia kikosi changu mchezaji, kila mchezaji wa Simba ana thamani. Lakini wao kitendo chao cha kusema mchezaji fulani hakuwepo, huyu hakuwepo. Mimi narudia tena, Simba ukiifunga hata na kikosi cha pili, hiyo ni Simba, haibadiliki.
Mama Wakambo,
Mimi najua wana Simba kwanza, Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Yani sisi yani tuna hapa unapoona. Blaza, nataka nikwambie ukweli. Ushawahi kuona kipigo cha mama wa kambo?
Kinakuwaje kipigo?
Hicho kipigo cha mama wa kambo ndio kitakuwa tarehe 8 hapa umepigwa na pasi huku, sijui umechomwa kisu huku, sijui umefanywa nini, una nyembe kichwani. Ndio tutakapomfanya Yanga, tutafunga mpaka watakimbiana, hawataonekana uwanjani.
Muuliza, anaijua historia ya tarehe 8?
Hatupati historia, historia zinabadilika. Ndio maana kulikuwa kuna babu bibi, sasa hivi ni vijana.
Haijawahi kubadilika historia ya tarehe 8, ataibadilisha na mfumo gani wa kubadilisha tarehe 8?
Ukisema historia ya tarehe 8, kuna historia ya goli 7-7 nyuma huko blaza. Na tumewafunga goli nyingi.
Anazozisema saba, hata sisi ndio maana tumemsaidia kwamba sisi hao wanaitwa mikia kwa sababu tuliwatoa chini, walitakiwa washuke. Tukamfunga mtu ili yeye tukafungwa sisi, yeye apande juu.
Bwana sikiliza sasa. Umesikia jamaa alivyoingia huyo? Alisema kwamba alisema Simba
tutawapiga kipigo. Simba nguvu moja.
Hebu hapo tena.
Simba nguvu moja.
Nyinyi mnasemaje?
Nguvu yao wanasema moja. Wananchi. Hawa wananchi. Umesikia? Wanasema nguvu moja. Wanasema nguvu moja. Wananchi. Hao ndio wananchi. Wananchi. Hao ndio wananchi. Hao wanasema Simba nguvu moja, wanamtegemea Mo peke yake.
Sikiliza bana. Mpira.
Mama, timu gani?
Sema kwema tu.
Wewe timu gani?
Ni Yanga Sports Club.
Yanga Sports Club.
Yes.
Nasikia unavyotamba lakini huku.
Mimi nasikia na sitozidi kuumia sana. Yanga kimchezo wa mpira bado tuko chini sana. Yaani kaka, mimi siponi mpira. Labda mimi kusema nipone mpira hapana. Mimi tarehe 8 nimewapa 100% wale Simba.
Kweli Yanga kweli?
Mimi ni Yanga kindakindaki.
Katumwa. Katumwa. Eh bana, huyu katumwa. Huyu sio Yanga. Huyu katumwa. Nisikilize. Nisikilize nikwambie. Yule katumwa. Yule sio Yanga Afrika. Yule sio Yanga. Yanga sisi hapa unaotuona hapa sisi Yanga.
Mimi nasema huyu bwana kataja kikosi chake. Lakini kikosi mbona kajaza viungo wakati wao ni wazuri? Wanaogopa nini?
Bwana, jamaa anasemaje? Kikosi mbona mmejaza viungo tu, mnaogopa nini?
Narudia tena. Unaponiuliza swala kwamba kwa nini najaza viungo, mimi unaponiambia kila asilimia niweke mchezaji gani? Kila unapozungumzia hata Shabalala ni kiungo. Maana mchezaji ambaye ni mwenye sifa ya kiungo ni mchezaji mwenye kumiliki mpira anayeweza kukaa nao. Maana Shabalala basi watamuita kiungo. Mimi sina mchezaji kwamba wote ni viungo wote.
Umemsikia lakini?
Mimi nataka nikupe takwimu. Mimi huwa naenda kwa takwimu. Kocha wa Simba mpaka sasa hivi kaka anasukumia akafikisha mwisho jana. Mechi tunaenda kucheza tarehe 8 atakuwa na siku 103. Mimi nakwambia mahojiano utakuja kuyakumbuka. Haya mahojiano utakuja kuyakumbuka. Akipigwa na Yanga tarehe 8 anaenda kupigwa kule na wale Robo na Kaizer Chiefs. Yaani balaa linaanzia hapo. Kocha wa Simba akifikisha siku 120 njoo chukua 10,000 hapa.
Wewe dada timu gani kwani?
Mi Yanga.
Yanga huyu ni Yanga, lia
Wewe Yanga.
Mimi ni Yanga.
huyu Yanga.
Mimi ni Yanga.
Wanasema
Hao ndio
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga. Yanga. Hamna mpira. Hamna mpira. Tumeshachoka.
Huyu amemnunua.
huyu amemnunua.
Amemnunua huyu.
Wewe timu gani?
Mimi si Yanga.
Wewe Yanga. Wewe Yanga unasemaje?
Huyu amemnunua.
Hebu
Jamani, sisi Yanga tunaipenda. Hata ikifungwa ni timu yetu, sisi tunaipenda.
wewe tarehe 8 unazungumziaje?
Hata tukifungwa sisi tunaipenda timu yetu. Hatuwezi kupa asilimia 100 Simba. Huyu si Yanga.
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Wewe mechi ya tarehe 8 unasemaje?
Nini?
Mechi ya tarehe 8.
Nini? Unasemaje?
Mechi ya tarehe 8 unaionaje?
Yaani niwaambieni kitu. Sisi kisoka bado tuko chini sana. Msiwalaumu wachezaji. Tatizo kwa viongozi. Sio hawa viongozi. Shida kwa viongozi, shida kwa viongozi, sio sisi.
Adija unaharibu Adija.
Anaharibu. Anaharibu nini?
Jamani, Yanga tunaipenda.
Unataka mpe ofa?
Bwana, mashabiki wenzangu wa Simba, Simba! Mimi natoa hope na Simba!
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Simba! Simba! Jamani, wana Simba wenzangu, leo natoa ofa kwa Adija.
Ehe. Sema sema.
Mimi najua Adija hana ndoa.
Wewe shabiki wa timu gani kwani?
Huyu shabiki wa Yanga. Mimi natoa ofa, naenda kutoa posa. Mjomba unaenda.
Mama unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Aslatu Mohamed.
Shabiki wa timu gani?
Simba, Simba OG, mnyama wa ukweli. Sasa nawaambia wana Yanga wakae mkao kupigwa ya chembe.
Chembe inapigwaje hiyo?
Yaani inapigwa kichwa chembe tu, mtu anakaa chini. Hii ndio Simba, Yanga waingii lote.
Lakini wasemaje tarehe 8 wagambaa sana kwa Simba. Simba wanafungoga sana na Yanga.
Nani? Au wapi? Hatuna historia hiyo hata siku hii moja. Hii kikosi wenyewe wanakiogopa. Yaani Yanga sasa hivi wamekaa wanafikiria ile game, wanawaza wafanyeje, yaani wanajichangamsha kusema tarehe 8 tarehe 8 kiroho inawauma.
Unamjua Saido lakini?
Yaani Simba ndio kila kitu.
Unamjua Saido lakini?
Aya, nani Saido ndio nani?
Saido.
Yaani Simba ndio kila kitu.
Mimi nawaomba hao wenzetu.
Wenzako wapi sasa?
Aibu hao wana Yanga hawa. Aibu wanayo hao.
Bwana kwanza watu wa Simba wako huku huku jamani eh.
Simba tumekaa.
Simba mko huku. Yanga mbaki huku.
Yanga hao utopora hao.
Wewe Simba huku.
Sawa bwana. Utopora hao. Sasa samani kidogo.
Wewe Simba. Njoo basi huku.
Tunachozungumza sisi hao ndugu zetu. Hapa tuna nani mbuga nyingine mnaita Serengeti iko wapi? Arusha. Nyingine ni Mikumi hapa. Tunawaomba hao wenzetu kama Simba wamuogopi, tuwachukue hao mashabiki tukawashushe pale polini. Yule mnyama kwanza atakayetoka pale.
Tutashuka, tunashuka, tunashuka. Tutashuka. Tutashuka.
Njoo hapa nyuma.
Bwana sikiliza.
Mnashuka, mnashuka.
Sisi tunashuka kwa sababu kuna watu pale Mikumi, sio kwamba kuna watu wanaishi, watu wapo wanaishi pale na wanalala pale na wanalewa. Yaani nisikilize mimi, huyo sikaongea hivyo kwamba sisi pale tukashushwe pale, kuna watu wanaishi wanalewa. Yaani mtu analewa yuko Mikumi na anaenda kwake anarudi na kesho anaenda kazini. Sasa ninachokwambia kitu kimoja, sisi mechi ya kwenda tarehe 8 tunaongea kitaalamu, yani tusiongee bla bla. Sisi cha kwanza kabisa, cha kwanza mimi ukuta wangu umri wa wachezaji wangu kwanza, hilo linanibeba. Umri. Katika umri, yani fananisha wachezaji wa Yanga umri wao wale watu wa nyuma. Anzia Yasini Mustafa, Kibwana Shomari, njoo kwa Shaibu Ninja, njoo kwa Deyum au kwa Karimu. Alafu mchukue Kagere za. Wewe unakumbuka Kagere alikosa penalty Zanzibar. Umri.
Hebu subiri kwanza. Adija, Adija. Hebu onyesha hela yako uliopewa kwanza.
Nini?
Hela yako uliopewa.
Hii hapa ndio shilingi 2000.
Umepewa 2000. Mbona sasa umenunuliwa wewe huku na umepewa 2000?
Mimi sijaweza kununuliwa. Tusiangalieni ushabiki. Tuangalieni soka jinsi inavyocheza.
Sawa. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi nazimianga pale Taifa sana tu. Nishaenda hospitali sana tu. Kama unakumbuka ile tulipigwa goli 4 sisi. Goli 4 nakumbuka. Nililazwa Muhimbili mimi wiki nzima siku 7. Na madripu.
Hebu njoo, hebu njoo.
Na drip juu. Na drip juu.
Sasa muongo.
Mimi sikufichi.
Kwa hiyo Yanga kifungo unaumia kweli kweli.
Blaza, mimi sitaki kuongea mengi, muulize huyu. Yaani mimi nazimiaga napoteza fahamu kabisa.
Watu wa Simba, kuanzia leo watu wa Simba mkome, huyu ni shemeji yenu. Kuzimia.
Kumbe unapoelewa bwana, ndio maana unahamia Simba.
Hapana. Hapana.
Wewe sio kabla makabila.
Yaani mimi hapana.
Usio umehamia Simba juzi.
Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii mimi niko Yanga.
Kwa nini unasema Yanga haiko vizuri msimu wakati
Blaza, uwezo kuniambia kuwa hivi Tuisila au Mokoko anapotoka pale mpirani kucheza pale huwa kuna posho zao. Mtu hajalipa miezi 4 miezi 5, kuna mtu anataka kucheza mpira pale? Kuna mtu anacheza mpira? Na pale wale wakubwa pale kuna chango.
Njoo, njoo, njoo. Anasema dada kweli
Hayo ni ya uongo. Hayo ni ya uongo.
Si anaongea tu anaongea mtu wa Yanga huyu.
Tambua ya kwamba huyu dada kashapewa hela.
Kashapewa hela.
Kashapewa hela na mashabiki wa Simba.
Kanunuliwa.
Kanunuliwa. Kwa hiyo inabidi atuchome sisi wana Yanga. Unaona? Lakini sisi ukichukulia kwa mchezaji moja moja, tukija kwenye mabeki, huwezi kufananisha na mabeki wa Simba. Ukimweka Onyango na huyu nani Erasto Nyoni pamoja na Wawa, huwezi kumfananisha na Milimoro na Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari. Ukiangalia kwa undani zaidi, unaona? Kwa hiyo huyu dada amenunuliwa tu. Anatuchoma, lakini timu yetu iko vizuri.
Njoo mzee tuongee. Kamanda hapa Magufuli, si ndio? Makamanda, si ndio? Dada anasema Yanga sasa hivi iko chini sana. Na mwisho wa siku mnaweza mkapoteza pambano dhidi ya Simba.
Sio kweli. Sio kweli. Wewe angalia takwimu.
Amlipe wachezaji posho zao.
Angalia takwimu, dada mumuulize takwimu anazijua. Kipindi hicho Simba ilikuwa mbovu, sawa?
Hebu mwambie takwimu.
Mimi na takwimu najua.
Angalia kule.
Simba ilikuwa mbovu, Yanga ipo vizuri kweli kweli. Tukawapiga 3 kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza, cha pili wakarudisha. Mwaka jana, sawa, tumewapiga goli 1. Raundi ya pili wakatoa draw. Tumeenda Zanzibar tukatoa draw, tumewatoa kwa matuta. Sasa wanachojivunia ni mwaka jana mimi nimechukua pointi 4. Nani anayetakiwa atambe hapo nani?
Mbona mnaonekana mpo wanyonge sana? Yaani nyinyi
Hakuna mnyonge. Mwaka jana mimi nimechukua pointi 4. Sawa?
Mzee hebu njoo, mzee njoo. Mzee njoo tuongee.
Tarehe 8 mimi nampiga.
Mzee anaonekana kwa hapa tuliosimama hapa.
Umesikia? Tarehe 8 huyu mimi nampiga.
Wewe ni mtu ambaye umeenda makamo sana, mzee.
Ndio.
Shabiki wa Simba Sports Club, sio? Huyu ni Simba bwana mzee. Mzee anakwambia ni kwani wanasema wengi wanasema Yanga kwa nini?
Huyu anijui mimi? Hawanijui. Hawanijui watoto hawa.
Hawakujui. Hebu waelekeze kwanza.
Mimi nimekuwa Simba tangu mwaka 80 kadi. Umeona? Nani ana kadi? Nani ana kadi ya mwaka 80 hapa?
Hebu ulize nani ana kadi? Nani?
Nani ana kadi ya mwaka 80 hapa?
Hamna, sisi wote vijana wako baba, tuko nyuma yako.
Sasa mimi nimekuwa Simba.
Tuambie. Dada anasema kwamba wachezaji wa Yanga walipe posho, Yanga anaona inaenda kupoteza tarehe 8. Sijui mnaonekana kama mmemnunua hivi hapa, mmempa pesa ndogo ndogo chini aje kuongea hivi.
Hilo nataka nikuambie ndugu yangu, hilo la kwao wenyewe. Kila mtu anamiliki mtu wake na sisi tuko sawa, tunalipa wachezaji wetu kwa haki. Kwa hiyo kama wao wanachochoro wanakaa na washabiki wa Simba ndani yao, manake huenda viongozi wao Simba pengine. Pengine watoto wa kwetu. Umeona, unaweza ukazaa mtoto kwa mwanamke mwingine akaenda kukaa nyumbani huko kwa mtu mwingine usijue. Umeona bwana? Kwa hiyo huenda wao wana wasiwasi na viongozi wao. Lakini sisi viongozi wetu wako imara, hatuna shida, kamati yetu iko safi, tunajiamini 90%.
Jamaa anasema Simba dude kubwa.
Simba dude kubwa kweli. Sio mchezo.
Unalifananisha na kitu gani? Unafananisha na kitu gani?
Super Concorde ndege.
Super Concorde.
Ikipita kama Mbezi hapa, ndege na nyumba zinadondoka kwa sababu hamna nyumba inaweza kuhimili.
Hiyo ni Simba hiyo.
Simba Super Concorde.
Simba umekaa huku, huku ni Yanga.
Umeelewa bwana? Simba ni Super Concorde. Likipita kwenye eneo bovu bovu basi nyumba zinalala.
Wewe Yanga Simba? Wewe ni Yanga au Simba?
Mimi ni Yanga mjomba.
Wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga mjomba. Yanga kindakindaki.
Simba huyu. Nguo zetu jezi zake. Simba. Simba. Jezi hizi hapa, jezi hizi.
Acha niongee mjomba. Mimi Yanga mjomba.
Nguo ya mtoto hii. Nguo ya mtoto sio kwake. Simba. Simba wewe. Mtoeni.
Bwana, mimi namaliza. Mimi namaliza, nataka kuondoka. Wewe jezi, wewe ulivaa Simba. Sikiliza basi. Mimi namaliza naondoka. Nisikilize. Simba achana naye yule. Achana naye. Simba, hawa Simba usione wanapiga piga kelele. Timu yao kabla haijachukua ubingwa sasa hivi wamekaa miaka 5. Simba hajachukua ubingwa. Sawa? Unanielewa? Simba wamekaa miaka mingapi? 5. 2013 mimi nachukua ubingwa kwa Simba mkononi. Anakuja Azamu anachukua mwaka unafuata. Sawa? Miaka mitatu inafuata nachukua mimi. Sasa hawa wewe wasikusumbue, tarehe 8 kipigo kiko pale pale. Sisi hatuangalie wachezaji wa Yanga wamekula, wachezaji wa Yanga wamefunga, wachezaji wa Yanga wana shida. Sisi tunataka shari ligi hata leo. Mimi nakwambia kauli yangu, kocha wa Simba hata leo, kocha wa Simba. Nisikilize nikwambie. Nisikilize. Nisikilize kaka. Unanisikilize? Ah, ananipoteza time. Hakuna nyumba. Nisikilize. Hakuna nyumba inatoka jeneza marehemu kafa na njaa. Ushanielewa? Hawa wanasema wachezaji wetu hawajakula sijui nini nini. Kitu hicho hakuna Yanga. Umeelewa?
Tarehe 8 Samia yupo uwanjani tarehe 8.
Kwani umekuwa umepanic sana jamaa kuja hapa kujitangazia Yanga?
Cha kwanza nilichopanic. Unajua unapokuwa mshabiki wa Simba, umenielewa, bakia ongelea mambo ya Simba. Unapokuwa mshabiki wa Yanga ongelea mambo ya Yanga. Haiwezekani mtu wa Simba leo uje wetu umevaa jezi ya Simba unavua afu unataka kuongelea mambo ya Yanga. Huyu Yanga kindaki ndaki. Umenielewa? Aweza kaikataa Yanga. Huyu mama wa Yanga tangia Ubungo Terminal.
Nasema vipi kwamba Yanga itafungwa?
Na nakwambia vipi? Labda uone hivi dalili za mvua mawingu. Wanavua jezi zao kujifanya wao Yanga. Sisi kwa tukodi watu. Sisi sio mamluki, cha kwanza uelewe. Umenielewa?
Huyu kakuthibitishia. Huyu kakuthibitishia, huyu kakodiwa. Huyu hapa ni Yanga lia. Huyu kakodiwa.
Ndio maana nakwambia vipi? Sisi kama sisi yani, umenielewa? Cha kwanza wajiandae haya mafuriko yanakuja.
Mafuriko.
Haya mafuriko.
Kwanza mafuriko.
Kwanza kwani sisi na wao lini?
Wewe jui sisi na wewe lini? Ni tarehe 8. Kuna rekodi iliwekwa na King Kibadeni. Ile rekodi inavunjwa tarehe 8 na inawekwa rekodi nyingine ya watu watatu kufunga magoli matatu matatu goli mechi moja.
Wakamuulize yule aloambia yule bosi wao yule mzungu yule. Alisema kila tarehe 8 hawatoki. Imradi kutuingiza sisi mchezoni. Sisi tuna akili kushinda wao. Ila sisi tunawaambiaje? Tarehe 8 kwa Mkapa hatoki mtu. Kama waliwafunga Waarabu, ila kwa mwananchi hatoki mtu. Sisi hatuna COVID.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.